Chuma cha Mjerumani, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Vipi kuhusu performance ya klabu ya Young Africans? Hatujawazoea kwa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni, walikuwa wakishinda kwa idadi kubwa ya mabao, lakini kwa sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ni kama performance yao inashuka chini.
Ya, licha ya kuwa kuna utetezi mkubwa sana wa kutoka kwa benchi la ufundi, kutoka kwa afisa habari wao, kwa kile kinachoonekana ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, kwa maana kwamba wao wakiamini ni kipindi cha mpito tu au ni hali ya kawaida kutokea katika mpira, lakini binafsi nimeingiwa na mashaka makubwa sana kwa maana ya kwamba kuona performance ambayo si bora zaidi. Yani kuna game ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba yes, timu imeshinda goli moja lakini imeubonda mwingi. Lakini Young Africans unaona inashinda goli moja na class na quality ya wachezaji ambao wako nao, lakini haijaubonda mwingi. Maana yake nini? Unajaribu kutazama spirit ya namna ambavyo timu inavyopambana, unaona kabisa kwamba ni vitu viwili tofauti na kile ambacho kinachozungumzwa. Leo hii Young Africans imekuwa ni timu ambayo ni ngumu kuona mashabiki wakiwa wakisimama kwenye viti kuwa na mihemko kukanga chips kama vile ambavyo tumeiona katika msimu uliopita. Unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Ilikuwa ni Yanga ambayo inaweza kukuburudisha kipindi cha kwanza hata kama ikikosa goli, lakini utakapokuja katika kipindi cha pili ujue kabisa kazini kwako kuna kazi, lakini sio hii hapa. Imekuwa kidogo ina changamoto kuweza kuvutia hata wapenzi wake, na hii yote ni kutokana na ambavyo spirit ya timu inaonekana kudrop kwa kiasi kikubwa sana.
Kama mashabiki wameingia kwenye mtego wa performance ya Gamondi ambayo yeye anaamini kwamba matokeo sio lazima kufunga magoli mengi.
Ya, inaweza kaa iko ni kweli kwa namna moja ama nyingine, lakini mashabiki na wanachama ni haki yao kuwa na mashaka kwa sababu wanafahamu fika ubora wa kikosi chao cha Young Africans namna ambavyo kilivyo, lakini pia kwa mazingira halisi ambayo yaliyopo katika soka la Tanzania. Mara zote ni kwamba wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanakwenda katika game wakiamini kwamba ni lazima either Yanga kushinda au Simba kushinda, na inawezekana msimu huu ukawa ni mgumu zaidi kwa sababu ni kama timu zimejua Simba Yanga zinachezaje, ni timu za aina gani, na ndio maana utaona katika msimu uliopita KMC ambayo ilifungwa goli 5 sio KMC ambayo imefungwa goli 1. Unaona kuna improvement kubwa sana licha kuwa nao wapo katika eneo ambalo ni baya zaidi kwenye msimamo wa ligi na ligi kiujumla, lakini nadhani kwa Young Africans kushinda goli 1 kwenye mechi mbili mfululizo ni matokeo ya katika mpira, lakini ni kama anguko fulani hivi kwa kikosi Young Africans. Yes.
Na vipi kwa suala la Profesa Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa jana hakuonekana kabisa?
Yes, naweza nikasema kati ya wachezaji wenye spidi pindi anapokuwa na mpira ni Pacome Zouzoua ambaye naona kabisa laiti kama angekwepo katika mechi ambayo Yanga imecheza na KMC hapo jana, na kwa namna ambavyo KMC walikuwa wako zaidi wako nyuma ya mpira, ni mechi ambayo ilikuwa inamfaa zaidi. Unajua ukiangalia mpaka dakika hii unaona kabisa Yanga ikitokea ni mara moja sana imekosa mtu sahihi ambaye anaweza akakutafutia makosa ufanye. Yaani kwamba usijilinda, na timu zetu kujilinda kwake ni kuwa yani inajilinda haina mpira, inajilinda kuzuia. Sasa inapokutana na mtu ambaye muda mwingi anazuia, si ndio? Je, anazuia hana mpira, ila anafanya kujilinda kwa kuondoa tu zile hatari. Unapokuwa na watu kama Pacome Zouzoua, naona ni msaada zaidi kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua akufanyie matukio ufanye mistake. Ukiangalia kwa hivi sasa bado ni changamoto. Mtu kama Stephane Aziz Ki, yes, ni mzuri hasa kwenye kupiga mashuti timu kama iko wazi sana, lakini unakuja kuona timu ambayo imecheza low block kujilinda zaidi kwa chini, unaona kabisa anapata changamoto. Mara nyingi mashuti yote anayoyapiga ni off target. Maana yake nini? Haoni nafasi ya kupiga, anaamua afanye. Mfano katika mechi ya jana unaona kabisa Yanga ukiondoa nafasi ambayo ameifunga Max Nzengeli jana, hakuna nafasi nyingine ambayo imetengenezwa na Young Africans kama ile. Maana yake nini? Imekutana na wapinzani ambao wanajua hawa Yanga namna gani ya kuweza kuwabana. Baada ya kufanya mistake moja, wakaja wakajirekebisha KMC, wakaja kucheza katika mazingira ya kuiheshimu Young Africans, lakini pia na kuifanya ikose nafasi kama ile ambayo waliipata. Na ndio ugumu ulipoanzia hapo. Ukiondoa mechi mbili za ligi kuu za mwanzo Ambazo Young Africans ilionekana kutengeneza nafasi lakini ikashindwa kutumia. Jana ni mechi ambayo Young Africans imeshindwa kutengeneza nafasi zaidi ya ile moja ambayo aliipata. Maana yake nini? Kuna timu ambazo zinaisoma Yanga, Yanga ina udhaifu ama ina ubora katika maeneo gani, na ndicho ambacho kimetokea. Na hii sio ya kuichekea Young Africans. Hili ni anguko, lazima wakae nao makini sana. Wasipokuwa makini, naona kabisa hata mbio za ubingwa kupambana ni ngumu zaidi, hata kama ikija kuchukua ubingwa.
Lakini nafasi anayoicheza Pacome kwenye mchezo wa jana dhidi ya KMC amecheza Chama Clatous,
Naona kabisa binafsi naona ni mechi ambayo Yanga kama inakutana opponent anacheza kwa kujilinda zaidi, ambaye hataki kuwa na mpira. Ni mechi nzuri kama Pacome, Chama, Mzize, Max wakianza inakuwa ni bora zaidi.
ila sio Dube.
Yes, bado Dube ameshindwa kunivutia kwa maana kwamba yes ni striker ambaye amesimama kwamba wewe msogezee aweke. Ni mzuri kwenye kufunga lakini pia ni mbovu kwenye kufunga.
Amemaliza bila on target,
Bado hawezi kukufurahisha. Tazama hayo mambo. Unakuja kuona mshambuliaji ambaye katika uwajibikaji wa majukumu yake ana changamoto. Light ingekuwa kama ni timu ambayo haimfuati kwenye maeneo sawa. Kuna wakati naye anaamua kwenda kufanya majukumu ambayo sio ya kwake. Kurudi dipu zaidi wakati Young Africans ina watu wa dipu pia wa kumfanya yeye acheze. Maana yake ni kujihami, mwisho wa siku anaondoka kwenye eneo lake la kuweza kutumia nafasi ambazo zinazotengenezwa na attack midfielders wa Yanga na yeye hata yeye mwenyewe katika kuweza kuwajibika. Striker sio mpaka utafute mpira tu ndio ufunga, hata wewe mwenyewe ukafanya maamuzi ya kikatili kabisa. Kuna mechi moja ambayo Simba alicheza na Yanga Afrika. Ile mechi ilikuwa ni siku ya imepigwa mvua kubwa sana. Ile mechi Simba wanafunga magoli mawili, nikaona kabisa utofauti wa mshambuliaji na washambuliaji wengine wazawa na washambuliaji wengine wageni wakati ule kama Fiston Kalala Mayele. Ile mechi alikuwepo golikipa Ali Salim. Tazama namna ambavyo Simba walijaribu kuwafanya Young Africans wasifike kwenye 18 yard, lakini ambacho alikifanya Fiston Kalala Mayele, unajua yes, ndani kuna striker. Unaona anajaribu kushuti mbali, unaona anafanya maamuzi yoyote magumu. Kwa nini? Anajaribu kuwajibika kama mshambuliaji, lakini kwa Dube vioni hivyo vitu. Maana yake nini? Ni mshambuliaji ambaye ataka aletewe kwanza hii hapa. Napo pia kuna mawili, apate au akose. Ndio ambao tumeona kwenye mechi ya Kagera Sugar. Nafasi nyingine za kuwahi kufika kwa wakati kwenye nafasi, unaona anafeli. Ndio maana nikasema kuna wakati Miguel Gamondi anatamani kuwa na mtu kama Leonel Ateba ili aje amalize kesi zote. Kwa sababu Ateba ukimwangalia ndani ya Simba ni ile namna ambavyo Simba bado haijatengeneza mazingira ya kumzunguka sana karibu. Lakini kama anatokea eneo la karibu na chances zinatengenezwa naye yupo, ile ni mashine sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
anapiga miguu yote.
Miguu yote ana ubora huo. Hata Dube anapiga miguu yote, lakini Dube ni wa kumsikilizia, bado haaminiki Dube.